Kilichowakwamisha Simba ni kujifanya wao wanasajili kwa miemko na kusajili kama sehemu ya kutaka kulipiza kisasi, lakini imewagharimu na mwisho wa siku kilichowatokea kila mmoja ameona. Na walichokifanya, walitaka kushindana na sisi, walitaka kujionesha kuwa na wao wamo, lakini bahati mbaya imeenda offside, makosa wamefanya, tumewapiga. Yeah.
Unadhani Yanga ya msimu huo msimu ambao unaanza leo ushafunguliwa, yule Aziz Ki leo umemwonaje?
Kwanza usimzungumzie kwanza Aziz Ki, muache kwanza pembeni. Aziz Ki anatakiwa leo akalale Ikulu na aamke baada ya masaa 24 ndo aamke, kila kitu apelekewe ndani Ikulu, mle ndani mle apelekewe. Azizi ni mtu wa hatari, Aziz Ki.
Alipigwa mtu tobo pale mbele.
Usiongee baba, nioji kwa ajili ya mwingine, maana kwa Aziz Ki nitatoka nje ya mchezo.
Fiston Kalala Mayele
Usizungumze, acha, zungumzia wengine, hao waache baba, hao waache, wasiguswe, wasiguswe, tulia, zungumzia wengine.
On target 2 goli 2 Fiston Mayele.
Baba, nakwambieje? Kwanza sisi tunataka watuambie kule Misri wamekwenda kufanya nini, na watuambie huyu mzungu wamemtoa wapi. Hatutaki kingine. Walichokifata Misri ndo tunataka watuambie walifata nini kule. Umeelewa? Na watuambie huyu mzungu wamemtoa wapi. Hii ndio Yanga baba. Hii ndio Yanga ambayo tumewasha moto. Na huu moto hautazimwa baba, hautazimwa na mtu yeyote. Hapo tumewapiga goli 2, lakini still kikosi hakijakaa sawa. Kikosi hakijaungana. Wachezaji bado hawajajuana, bado hawajafahamiana, hawajatambuana. Subiri, calm down.
Mwenyewe anasema wana Simba.
Mlete mzungu, mlete mzungu. Aya, mlete.
Ahmed, hivi Ahmed unamwambia nini sasa hivi aliko?
Hatujamaliza. Hatujamaliza.